Nataka tujadiliane ule mstari, angalia unatupa ujumbe gani, kuna ujumbe gani kwetu sisi kama watoto wa Mungu, kama watu tuliookoka.
So I want us to discuss this verse to see what it's talk about us, the child, the born again Christian, like the child of God.
Yeah, as a born again, as a child of God. What the message is in this verse here for us? Yeah, what the really message is there for us? We need to find out.
Tunatakiwa tujue ni nini kilichopo ndani ya mstari huu,
Because it's not there just for like whatever. It is there for a purpose, and God placed that verse there for a purpose.
kwa sababu Mungu ameweka mstari huu kwa kusudi maalum, hauko tu pale bila sababu.
Nitajaribu kushare, alafu pia nitatoa muda kwa watu wengine waweze kushare pia.
I'll try to share a little bit and then I will allow everyone to share on each one perceptives.
Okay.
Perception.
Okay. Nafikiri wote tumefika kwenye huo mstari, sio?
I think all of us will find the verse.
Nafikiri wote tumefika kwenye huo mstari wa Kolosai. Hii ni Bible study, kwa hiyo kila mtu ajiandae kwa ajili ya kushiriki, sio hatupo kwa ajili ya
So this is the Bible study, so everyone should
ready to participate.
ready to participate.
Ready to participate.
Participate.
Involved, to be part of, right? Not like audiences, like, just those people, the people who are in a pitch, the people who are sitting there lying and just clapping, yeah, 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 no, they're not playing the ball. So we want all of us to play the ball.
So wote tunatakiwa tushiriki katika mpira huu wa maswali na majibu.
Na somo la leo, kama ni kichwa cha habari nilikuwa naliweka kupitia huo mstari,
So about the message today, it was supposed to be about this verse.
ni mahali tunatakiwa tuelewe kwamba